Mifumo ya teknolojia ya sayansi kupitia sekta mbalimbali za mifugo imetengenezwa rasmi kwa ajili ya kurahisisha kwa wepesi shughuli za kibinadamu. Habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Usiyoyajua, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu. Na leo hii nukta yetu ya msingi imesalia katika hospitali ya wanyama Mbweni, shehia ya Kiembe Samaki, wilaya ya Magharibi Unguja. Mengi yatajiri baada ya kuzungumza na wadau wa ngazi mbalimbali ambao tayari wameshawasili katika hospitali hiyo, nao wamesema.
Nilikuwa naiomba serikali itufanyie msaada mkubwa, tena msaada mkubwa mno, kuturudishia hospitali yetu ya vinyama kama zamani, kwani sasa hivi tunapata tabu juu ya mifugo yetu, ng'ombe ikiwa mbuzi, hata ikiwa kuku, wote ni vinyama ambavyo tulikuwa tuna hospitali yetu karibu. Kama jana nimepata tabu sana kutokana na ng'ombe wangu amejifungua, kwa hiyo nimepata tabu sana kuhangaika na ng'ombe mpaka kumpigia simu daktari huko alipochukwani kuja kunisaidia. Hapa tena tumejitahidi kwa kufanya hii tiba ya Kiswahili, kwa kweli sio tiba inayotakiwa.
Tulikuwa na kituo kimoja pale cha hospitali ya wanyama, ni kituo ambacho kinatusaidia sana. Hata mimi mwenyewe tayari nimepeleka wanyama wangu wengi kutibiwa pale. Kwa hiyo nilikuwa mwanzo nafuga kwa ajili nafuga hali ya kuwa nilikuwa na matumaini makubwa, sina ambayo nalihofia. Lakini sasa hivi baada ya kuondoshwa ile kituo, kuondoshwa kimeondoshwa ghafla hivi, tunapata shida. Hata ile hamu ya kufuga sasa imeondoka. Inapelekea una mnyama wako, una kuku wako anaumwa, huna kumfanya mpaka anakufa hivi hivi bila kuweza kumpa matibabu yote.
Ya wanyama iliyofungwa hapo Mbweni. Tunaomba serikali itusaidie kufungua kituo chengine au kile kile kirejeshwe, kwa sababu tunapata shida sana ya wanyama wetu.
Katika hatua nyingine, akieleza sheha wa shehia hiyo ndugu Abdalla Zahor Abed amesema kusitishwa kwa huduma hizo kumeleta athari kubwa kwa wafugaji.
Kweli tumeathirika, lakini sasa kutokana na hali ilivyo, huu ni mji sasa hivi ushakuwa, wakati ule ulikuwa bado haujawa mji, sasa hivi ushakuwa mji. Unahitajika, kuna mambo mengi yaliyokuwa yanafanyika wakati ule, yale yaliyokuwa hayahusiani na pale, kwa sababu serikali imepiga marufuku maeneo haya kufuga fuga. Sasa yanatakiwa vitu viondoke, virudi kunakotakiwa kufugwa. Sasa tunaomba tu, isipokuwa kubwa litakuwa tuwaombe serikali baada ya kuondoa kile kituo, tuwekee kituo, kiwekwe kituo chengine ama Shakani ama Chukwani huko eneo hilo la huko au Kisauni, lakini.
Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu pendwa cha Usiyoyajua. Kumbuka kwamba mwendeshaji wa kipindi hichi langu jina ni mimi Mohamed Othman. Asante kwa kuwa nami.